Ni upofu wa mtu na mtu, huwezi kuingilia mahusiano ya mtu na mtu. Kwa hiyo wanapofikia katika jambo lao na wenyewe wanapoamua jambo lao, wewe ambao ulikuwa nje ya jambo lao unatakiwa uheshimu, si ndio? Sio ukebei, ni kuwaheshimu. Kwa hiyo mimi nawaheshimu na niwatakie tu mafanikio kwenye ndoa yao kwa makubaliano yao wenyewe waliokubaliana na mapenzi yao. Kwa hiyo siwezi kuliongelea zaidi ya kusema kwamba labda hiki hiki hiki, hapana, kwa sababu mapenzi ya mtu na mtu, mtu mwingine hawezi kuingilia.
Kwa kuna mengi yalikuwa yanazungumzwa mzee Ngulinga. Akwambia eti bi mkwe mama wa Stephane Aziz Ki kama kwa kapiga pini hajapewa taarifa ya harusi hii. Wewe mzee wa Yanga, kuna mengi unajua.
Labda mimi niongee kitu kimoja kwa taarifa ambazo ninazo mimi ndani, ndio? Yule sio mama wa Aziz Ki.
Eh?
Yule sio mama wa Aziz Ki.
Ndio yule ambaye anakuwa Aziz Ki anaenda kusaidiwa mara ya kwanza, Engineer Hersi anapanda ndege anaenda Ivory Coast. Kumbuka Ivory Coast anaenda kukutana na mama Aziz Ki pamoja na Aziz Ki mwenyewe kusaini mikataba ya kujiunga na Young Africans.
Yule inasemekana alikuwa ni mama mlezi wa Aziz Ki ambaye alikuwa wakati huo wa Aziz Ki anaingia mkataba na Yanga kutokana na yule mama ndo Aziz Ki alikuwa yuko chini yake, ndo aliingia mikataba yake ya Aziz Ki kupitia kwamba yule mama ndo alikuwa kama ni manager wa Aziz Ki, lakini sio mama mzazi wa Aziz Ki. Hilo lazima tuliweke sawa, si ndio? Kwa hiyo Aziz Ki baada ya kuingia ile mikataba na Yanga, na kuna baadhi ya pesa zake zilionekana labda zilipotea ndani ya mikataba ile ambayo iliingia na Yanga, ndio alivyokuja hapa alifunguka mambo mengi sana kwa kiongozi wake engineer
Kuhusiana na yule aliyomsimamia mikataba ya awali ambayo wengi walidhania ni mama yake.
ya kutokana na yule ambaye alomsimamia mikataba ya awali, wengi sana walizania kwamba ni mamake mzazi, si ndio? Kwa hiyo siri ya Aziz Ki, mtafuteni engineer mkae nayo, atawaeleza ukweli.
Atatupa.
Anaweza akawapa au asiwape, si ndio? Kwa thamani na heshima ya mchezaji wake, si ndio? Lakini sisi ambao tunawajua kama watu wa ndani ya Yanga kwamba yule si mama wa Aziz Ki, sawa?
Sasa mbona kaongea mapovu mengi sana kuhusiana na tukio zima, akajimisha kama mama, sijui mtoto wangu. Najua ka mtoto wangu atazinduka, yani kama kafungwa fulani hivi. Kwa hiyo kuna siku atazinduka.
Unajua kuna kitu kimoja mimi nataka niongee. Watanzania ni wepesi sana kutengeza maneno.
Ombea.
Yaani tunaishi sisi kutokana na umbea. Ndio maana katika 100% ya Watanzania 75% ni maskini. Utajiri wetu sisi ni umbea na maneno. Unaelewa? Umbea, maneno, upambe. Yaani hizo ndio utajiri wetu sisi, sio kitu kingine chochote kile brother. Ndio maana katika 100% 75% ya Watanzania ni maskini, na umaskini wetu, yani huu haya tunayoyafanya tungekuwa ndio upambanaji wetu, basi 1% Tanzania wote ungekuwa wana hela na matajiri. Umeona? Lakini tumejiingiza katika sekta ambayo haitufaidishi, zaidi inatufaidisha kwenye maisha. Si ndio? Yaani hii sekta hii ya umbea, si ndio, upapalazi, sijui kuongea vitu ambavyo havijulikani visivyokuwepo, na ndio ambayo inatushushia brand yetu na inatushushia maisha yetu, haitusaidii kwenda mbele.
Kila mtu
Lakini kila mtu anajua maisha ya mwingine.
Kila mtu mbea.
Kila mtu mbea, kwa sababu kila mtu anajua maisha ya mwingine. Kwa sababu hata mimi hapa kuna sehemu nilienda nikakuta watu wanajua maisha yangu mimi kuliko hata mimi mwenyewe ninavyojijua.
Kuliko wewe. Watu wanamzungumzia mzee Ngulinga kuliko hata mwenyewe unavyojua.
Yes, kwamba huyu kazaliwa hapa, sijui kakulia hapa, sijui babake hivi na hivi na hivi na hivi. Baadaye nikabidi nikamfuata mtu, ndo kama vile sasa Aziz Ki na engineer. Nikamfuata mtu na mheshimu. Nikamwambia hapana, haya yanayozungumzwa sio kweli. Mimi sikuzaliwa hapa, ila babangu ndio mzaliwa wa hapa.
Wow.
Sawa? Mimi nimezaliwa huko, ila mimi nilikuja hapa mwaka fulani kupitia na babangu kujua asili yetu sisi ni watu wa huku. Sasa huyo mtu ananijua mimi background yangu in and out, kazitoa wapi? Hamna mtu ananijua zaidi ya mimi mwenyewe ninavyonijua, si ndio? Kwa hiyo sasa Watanzania ndio tuko hivyo,
Kufuatilia mambo ya watu.
kufuatilia mambo ya watu, si ndio? Mimi leo hii Kuna watu nawajua vizuri zaidi, lakini leo siwezi kuongea, si ndio? Hata wewe siku ungepata nafasi kwenda kumfuata huyu tajiri wa Simba anaitwa Mo, muulize bwana, unamjua Ismail kocha wa tennis Gymkhana, si ndio? Atakwambia namjua vizuri sana, kwa sababu ananijua vizuri sana, naijua, namjua vizuri sana, na yeye ananijua vizuri sana, mpaka familia yake naijua, si ndio? Mimi nishafundisha mpaka watoto wa Muhammad, sawa? Lakini sitaki hii niweke kama tunazungumzia tu wa Tanzania, naizungumzia just in short, si ndio?
Ushawafundisha tennis.
Lakini angekuwa mtu mwingine sasa, kama hao unawazungumza saizi, washatoa nakala ndefu, washazungumza ujinga mwingi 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 mwingi, si ndio?
Tayari anatengeneza kutrendi kupitia
Kupitia mtu fulani. Lakini wewe ushanisikia toka umenioji mimi nazungumzia swala la Mohamed.
hapana. Lakini watu wanadili kila siku na ndoa Aziz Ki na Hamisa Mobetto.
Yes, lakini kuna watu wanadili na ndoa za Aziz Ki na Hamisa Mobetto pasipo kujua ukweli na undani wake. Kwa hiyo
Wanasema ndio chanzo cha Stephane Aziz Ki kuonekana kama kiwango chake mwa msimu huu kilikuwa kinaenda na kulegalega, kinapanda na kushuka
mimi niwaambie ukweli tu, Aziz Ki ni mchezaji ambao ni talent na kiwango chake kiko vile vile kama kilivyo. Ila mchezaji unapotumika ndani ya misimu mitatu, hata ile feeling ya game sometimes inapotea.
katika timu moja, yaani miaka mingi katika timu moja.
But yes, umecheza mechi nyingi sana, si ndio? Mimi mwenyewe sasa hivi hapa nimecheza tennis muda mrefu sana. Tumekuwa kocha, nimekuwa mwalimu wa tennis muda mrefu sana, si ndio? Lakini sasa nikasema guys, I need to rest, ngoja nipumzike kwanza, nifanye kitu kingine, kwa sababu hata nikiingia kwenye court kwenda kufundisha ni saa moja, lakini naona kama nafundisha masaa 10. Yaani mwili umechoka, yaani ile concentration haipo
Watamani muda uende haraka haraka umalize.
ya uishe, lakini lisaa moja unaliona nyingi sana kufundisha, unaelewa? Sasa kuna watu wa sports wanajua hivyo vitu, lakini kuna watu wengine hawajui hivyo vitu. Kwa hiyo kuna wakati mchezaji unapata fataki mchezo, kwa sababu kitu mnakifanya kila wakati kila siku, yani kinatoka. Sasa huyu mchezaji anahitaji rest. Akishapata mapumziko, akirudi kwenye pitch utamwona mwingine. Hapa katikati kidogo alipumzika, alikuwa na mambo fulani. Akarudi na mechi ya KMC. Alionekana Aziz Ki yule wa nyuma. Walikuwa watu wakamzungumzia, unaona Aziz Ki karudi kwenye nani yake, kumbe ndoa mzuri. Na sisi tutaoa, kumbe turudi kwenye viwango. Umeona? Watanzania ndio tuko hivyo. Kwa hiyo tunauma na kupuliza. Mtu anapofanya vibaya tunamuuma, anapofanya vizuri tunampuliza. Ili tuone kla.
Wana kama Chasambi walimuuma, aliposhinda wakampuliza,
Wapuliza wakampa na kapo la kukusanya na hela.
wakampa na hela.
Wakakusudi aonekane kwamba bado tunakuhitaji, sisi ni watu wako. Lakini ndio wale wale katika watu waliochangia 20% au 30 ndio walikuwa wanamtukana.
Walimsema
Katuvurugia timu yetu aondoke. Si ndio? Mpaka kuna wengine waliongea, lakini mitazamo yao, kina JB waliongea maneno makali zaidi. Lakini mimi bado nitaendelea kumshukuru ndugu yangu Kisugu. Alitoka akasimama kwa Chasambi. Yule ni mchezaji, mchezaji anakosea. Kuna mchezaji asiyokosea. Hivyo tufanye mechi ya Yanga na Fountain Gate, eh? Ni Fountain Gate au Ken Gold?
Yanga na Ken Gold.
Ken Gold. Yanga ingekuwa haijashinda goli lolote, afu ile goli ambalo walofunga Ken Gold iliyopigwa katikati ya uwanja, watu wangezungumza nini?
Mji ungechafuka Ungulia.
Eh?
Mji ungewaka.
Leo hii DRC ningekuwa kashachukuliwa vilago vyake kapelekewa airport.
Kama sasa hivi Khomeini hajulikani yuko wapi.
Eh? Kama Khomeini hajulikani yuko wapi.
Yanga ilishinda 4-2.
Tatu ni tatu 3-2 za Khomeini alipo hajulikani yuko wapi.
Yale 3-2. Goli mbili za Khomeini zimefanya mpaka sasa hajulikani ni kipa namba ngapi ndani ya Yanga.
Goli mbili za Khomeini. Sasa ifike mahali tu waheshimu hao wachezaji, ni binadamu na viumbe. Kama wewe unaweza ukakosea nyumbani kwako, kuna siku unaweza ukachukua kiwembe ukajinyoa ukajikata, basi hata wale wachezaji kuna wakati mwingine inatokea ajali kazini, anakosea. Sasa anapokosea, kama alivyoongea Fadlu kocha wa Simba, hata mimi nilipongeza kauli yake, huyu mchezaji bado ni mdogo, anatakiwa ajengwe, sio abomolewe. Unaelewa? Sasa swala la Aziz Ki na Mobetto mimi silioni kama ni swala geni sana. Mimi nimpongeze tu kijana wetu, ameoa ni shemeji yetu sasa hivi, ameoa Mtanzania mwenzetu tayari, dada yetu kama amemuoa shabiki wa Simba.
Ndio washabiki wa Simba.
Ndio pale pale tunaporudi sisi, ndio bado tutabaki vile vile. Utani wetu utabaki Vile vile. Kwa hiyo akamuoa shabiki wa Simba Mobeto, na anaweza akambadilisha akarudi tena kuwa Yanga kwa sababu nafasi hiyo Aziz Ki anayo. Kwa hiyo mimi hili swala silioni kama lina matatizo au lina makosa zaidi, ila tuheshimu tu mpira wetu, tuheshimu wachezaji wetu na tuheshimu mawazo ya mtu, na kila mtu ana mtazamo wake kupitia wakati wake anaona ni sahihi kulizungumzia swala fulani, lakini tulizungumzie kwenye wakati sahihi. Lakini lingine bado mimi na dukuduku, juzi nilimsikia tena kuna mtu huyu jamaa anaitwa Ambukile akimzungumzia baya msemaji wangu, kiongozi wangu Ally Kamwe, kuhusu swala la kuitwa kwenye kamati ya masaa 72 ya maadili.
Ally Kamwe ya maadili.
Ally Kamwe kaitwa, hajahukumiwa, si ndio? Sasa kama wewe Ambukile una hukumu zako, kama unayo taasisi yako ya kutaka kumhukumu Ally Kamwe, toa basi hukumu yako. Kama hauna hiyo kamati yenye uwezo huo, tusubirie kamati ya masaa 22, masaa 72 itatoa maamuzi gani? Kwa sababu Ally Kamwe sio mtu wa kwanza kuitwa, washaitwa wengi. Matokeo yake walitozwa faini au walionywa, wakaendelea na kazi zao. Lakini sio wewe usimame kwamba huyu atafungiwa, huyu afungiwe. Wewe nani? Wewe na nani anakujua kidaka? Lakini kidaka tu kwenye mnazi, hata dafu hujakuwa. Wakati wote unaweza ukakauka ukaanguka, si ndio? Sasa una hukumu gani ya kumhukumu mtu wakati ameitwa kwenye kamati? Wewe Ambukile nani? Ndio? Kwa mimi nimuonye tu huyu jamaa, aache kuwachafua viongozi wetu, aache kuichafua klabu yetu. Yeye kama ni Simba adili na Simba yake, na sisi tutaheshimu yale ambayo anazungumza, lakini asiongee ambayo hayajui, aongee ambayo anayoyajua. Asituletee uzushi ambao haupo. Na yeye hata kauli zake anazoziongea kwenye mitandao haziwezi zikawashawishi kamati ya masaa 72 ndio ikatoa hukumu kutokana na mtazamo wake au na mawazo yake yeye. Haipo hivyo. Mwisho wa siku atakuja kupata aibu tu, si ndio? Sasa kama ana biashara nyingine, narudia tena, kama ana biashara nyingine atuambie. Sio kila siku tu kujionyesha tu ana mwanya, sio kujionyesha ana nini. Sisi wengine sasa hivi tushakuwa watu ambao wa makamo tunajiheshimu bwana, si ndio? Ingekuwa zamani yule ingekuwa zamani yule kila mzee Kipala washamvunjia mayai zamani tu angemkuta na boxer mitaani tu.
Okay, mzee Kipala.
Na babangu watu wangekuta katika miti ya stimu ushabandika.
Okay, mzee Kipala zamani.
Yule mzee Kipala zamani ungekuwa shamhukumu. Watu hawataki ujinga bwana.
Bwana mzee Ngulinga, shukrani. Tusubiri kwanza tuone hii michezo ya Simba na Yanga